Katika kiwanda cha Vergpro mjini Naivasha kinachotumia nishati safi inayotokana na takataka na samadi. Kampuni hiyo hupanda na kusafirisha mboga na maua kwa soko la kimataifa, lakini pia inazalisha uchafu wa kutosha kutumiwa na kiwanda cha karibu cha kuzalisha nishati. Mkurugenzi mkuu Gareth Wilkie anasimamia kiwanda cha Vergo.
Kenya sort of is one of the forerunners in clean energy, so automatically made sense for us to move into that arena so that we could sustain ourselves with our own energy, and obviously we get the benefits of the byproduct of the clean energy back into the land.
Kenya kwa njia fulani ni mojawapo ya nchi zinazoongoza kuzalisha nishati safi. Kwa hivyo ni jambo la busara kwetu sisi kuingia katika fani hiyo ili tuweze kujiendeleza na kujitegemea wenyewe na nishati, na bila shaka tunapata faida zake, kwani tunarudisha ardhini mabaki ya nishati safi.
Rasilimali inayofahamika kama biogas kiufundi ni mimea iliyooza na kinyeshi cha wanyama. Katika kiwanda hicho wanabadilisha rasilimali hiyo na kuzalisha gesi inayoendesha jenereta zinazozalisha nishati. Shamba la kuzalisha nishati la Gorge Farm Energy Park lilianza kufanya kazi miaka 2 iliyopita na hii leo inazalisha umeme kwa kiwanda cha Vergo na mfumo wa umeme wa Kenya. Mtambo huo unaozalisha megawatt 1 umeme inayouzia serikali na kuweza kupatia nyumba 5,000 umeme, anasema mhandisi wa kampuni Christopher Macharia.
We are the first biogas power plant of this scale in East Africa.
Sisi ni kiwanda cha kwanza cha biogesi kwa kiwanda hichi hapa Afrika Mashariki, na bila shaka tumefuata utaratibu wa kijumla ambao unachukua mabaki ya mimea na mbolea na kubadilisha kuwa nishati endelevu na hatimaye na kupatia bidhaa mbili za faida, mbolea ya kawaida na ya majimaji.
And of course, we've taken a very holistic process that takes biomass residue, converts it to sustainable energy, at the end gives you two very useful byproducts that
Mtambo wa nishati unaendeshwa na kampuni ya BioJoule inayomilikiwa nusu na Wakenya na nusu kampuni ya Uingereza ya Tropical Power. Kiwanda kamili kimegharimu dola milioni 8, ikiwa ni sababu mojawapo ya kutopatikana viwanda kama hivyo barani Afrika angalau kwa sasa, anasema John Nguu, mtaalamu wa nishati katika chuo kikuu cha Daystar huko Nairobi.
One of the challenges of the renewable energy is the installation cost.
Mojawapo ya changamoto kuu ya nishati mbadala ni gharama za kuunda kiwanda na inatofautiana kutokana na ukubwa wa mtambo unaotumiwa.
And it varies depending with the magnitude of the plant that is being set up.
Kwa hivyo, kwa watu wengi wanalizingatia suala hilo na pia ubora wake katika kuhifadhi nishati.
So for most people, they consider that. And then the other issue of the
Licha ya mambo haya yote, kampuni hii ya Naivasha inalenga kupanua uzalishaji wake kwa kuweka mitambo ya kuzalisha megawatt 10 ya umeme kutokana na nishati ya jua. Basi unaona ni maendeleo mapya huko barani Afrika, hasa huko Kenya katika kuzalisha nishati mbadala.